Safaricom, mind your own business. Unless hata wewe ni mkora tu, mwizi tu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wafungulie hata wapatie kitambulisho changu. Majina haya matatu huwezi ongeza jina ingine mbele.
Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma.
No, my name is Cindy Reborn. I born in Christ. Yes.
Hallelujah. Glory be to God.
You might laugh, seeing that I'm joking, but tomorrow I might be in the kingdom of God. Nitakuwa nakula na Mungu, wewe ukichomeka na moto.
Baba Jimmy, nilikrashia sister yako. Sasa tubu. Tubu kabisa hiyo. Tuba. Konga chini miguu. Shetani wewe kwenda kwenda huko. Po.
Hello my good people, mko aje? I guess mko fiti, pia mi niko fiti. Leo sina mengi ya kuongea, you just enjoy the episode na usisahau kusubscribe na kulike na kushare na kucomment. Anyways, twende nalo, enjoy the show.
Watu wa Safaricom, Safaricom, why are you opening the door for the thieves? Kwa nini Safaricom mnafungulia waizi mlango? Ama nyinyi mmekuwa waizi vile vile? Naona mtu amefungua Neno Evangelism Center 1 kamoja. Now what is that? Amefungua paybill yake, ameandika Neno Evangelism Center. Mlimpeaji hiyo?
Hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Watu wa Safaricom, please mind your own business. Don't be in corruption. How can you allow mtu afungue Neno Evangelism Center? Huwezi ongeza jina ingine hapo mbele kisheria. Sasa alipataje kufungua hiyo? Na nimeripoti na muangalii. Na ni mtu amefungua Neno Evangelism Center akaweka kamoja mbele,
Ashindwe en kainetab Jeiso.
mkampatia hiyo. Sasa hakuna Neno Evangelism Center ingine, hakuna kwa sheria ya Kenya.
Hakuna.
Majina haya matatu huwezi ongeza jina ingine mbele.
Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma.
Safaricom, mind your own business. Unless hata wewe ni mkora tu, mwizi tu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wafungulie hata wapatie kitambulisho changu. But one day you'll pay.
Jesus Christ.
Liars and conmen. Liars and conmen. Take me how you want. Unaweza kaa kwa TV usikilize matangazo, usikilize vifo, watu wamekufa, watu wamefanya nini, lakini huwezi kusikiliza mhubiri. Usinisikilize mimi. Basi tafuta mhubiri umsikilize, usikilize vile anasema. Basi wale mtakuwa wahubiri. What is the meaning of saving you? Anakuokoa kwa nini? Akukule? Anakuokoa akupeleke wapi? We ndio mrembo kuliko watu wengine. Anakuokoa akutumie. Yesu akamwambia Paulo, nimekuokoa ili nikutume Maina Ng'ang'a, uende ukaambie watu. Naenda Mombasa, nimeambia wale mnaenda mlipe 3,000, mlipe 3,000 twende Mombasa crusade. Unaona hauwezi kulipa, nimeambiwa ni mtu mmoja tu amelipa. Hiyo gari itaenda bure bila mtu, itaenda bila mtu. Mazishi mtaenda, mtaenda mazishi na birthday mtaenda. Mazishi mtaenda, birthday mtaenda, China nini, India mtachangisha mwende, lakini ikifika masaa ya kwenda crusade, you don't feel it, don't feel it, leave it. Yesu akamwambia huyu mtu, mimi nasikia naumia sana sababu shetani amejaa kila mahali, analinga, analinga kila mahali ukienda, analinga, analinga. Sasa Kenya imekuwa, nilikuambia niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Mimi ni wasimu, ulinisikia madhara siku gani? Nilikuambia niliona na nikaoneshana mhubiri niliyemuona akiwa amefugiwa mahali. Nikaona bendera juu ya miti. Nikasema 2021, 2019, 2020 hapo. Nikasema nimeona kitu kinakuja. Upande mmoja ni kuchapa, upande mmoja ni kuinua. Hiyo ilikuwa 2019.
And today, leo nimeamua niwaletee TikTok dramas. TikTok dramas nimekawia sana bila kuwaletea. And finally today nimewaletea, tunaanza na Cindy, Cindy Baby. Ah, sasa ni Cindy Reborn, si Cindy Baby. Then we go to Mama Jimmy.
I have accepted God as my creator and I am born again. Say amen. That was not my position. Cindy in the back was not me. That was a bridge to pass to another level. Say amen. I give everyone blessings. For God so loved the world, John 3:16, that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, that have eternal life. Say amen, my brother.
Oh my God.
Amen.
My brother Evans, say amen.
Amen.
Evans, have you accepted Jesus as your savior?
Yes.
Say amen.
Amen.
Thank you, my brother. I am born again in Christ.
Hey. When?
Today, my name is Evangelist Cindy or Cindy Reborn. I am no longer Cindy you used to know.
Glory to
So it means we don't have to call you Cindy Baby again.
No, my name is Cindy Reborn. I born in Christ. Yes.
Hallelujah. Glory be to Jesus.
You might laugh, seeing that I'm joking, but tomorrow I might be in the kingdom of God.
Ah.
Nitakuwa nakula na Mungu, wewe ukichomeka na moto. My brother, accept God. Mungu anakuita. Accept him. He's calling you. He's waiting for your heart. Accept him. Boscan, accept him.
Baba Jimmy, nilikrashia sister yako. Sasa tubu. Tubu kabisa hiyo. Tuba. Konga chini miguu. Shetani wewe kwenda kwenda huko. Po.
Unaona tu mama
Mama Jimmy leo. Ati riswa. Kweli. Asante. Leo Mama Jimmy amecheka, hapana mchezo.
To.
Ati tunataka mtoto mwingine. Sasa tafuta mpenzi wako, mtafute mtoto mwingine. Sasa hapo penye umeeleza ni kama inafaa tu ujitafutie mtoto.
Ndakhuyanza.
Unajua mimi nakuanga na vituko saa zingine. Sasa sio mbaya, situsi mtu, sifanyi nini, yani nachekesha tu kwa njia mzuri.
Ati atafute nani? Wait. Ati lion is coming, wait.
Mzuri. Sasa endelea kuchomoa English. English. Kwanza ukimtumia gift vizuri, we unaweza ona English inajitokezea.
Ati mutapururu mutapururu. Muna gulo.
Mama Jimmy kwanza mkitoa tu gift kubwa kubwa, anaweza anza kuongea English.